Tunaposema Uislamu, tufahamu kwamba Uislamu ni aqida, itikadi. Uislamu ni ibada, Uislamu ni akhlaq. Vitu hivi vitatu vinapokuwa vimetekelezwa na Muislamu, tunasema huyu mtu ametekeleza maamrisho ya dini, itikadi yake na yanayoambatana na itikadi, kwa maana imani, ibada zake pamoja na akhlaq. Tizama hivi vitu vitatu ndo Qur'ani nzima na ndo dini yote unaikuta katika hivi vitu vitatu. Ukija katika Qur'ani utakuta kuna Surat al-Ikhlas. Hii sura Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba ni sura inayofungamana na aqida, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ni theluthi ya dini. Yani aqida imechukua katika dini theluthi moja. Na ukija katika ibadat utakutana na ibada mbalimbali, swala, zaka, hija, funga na kila aina ya ibada. Pia dini imechukua theluthi nzima katika pati ya ibada, na theluthi ya mwisho ni akhlaq. Kwa hiyo dini, tunaposema dini tunakusudia akida, imani, ibada, tabia. Sehemu ya akhlaq ndiyo sehemu nyeti sana na ndiyo sehemu muhimu sana katika dini yetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, iko hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi niko hapa duniani, nimetumwa hapa duniani, nimetumilizwa kuja hapa duniani. Hajasema kwa ajili ya kutengeneza imani, hajasema kwa ajili ya kuwaonyesha watu njia za kutekeleza ibada, akasema ni kwa ajili ya kucheza pati kubwa katika sehemu ya tabia, ili kuweza kuzitengeneza jamii zetu, kuweza kuzitengeneza nyoyo kwa kutumia tabia. Hivyo Uislamu ni tabia. Uislamu ni kuonekana mtu tabia yake ni nzuri na ile jamii iliyomzunguka.
Jamalul wujudi bidhikri al-ilah wa tasfu al-hayatu binuri huda. Jamal.